Nyingine. Dalili zingine ambazo zinaweza zikaambatana nayo ni uongeaji usiokuwa na mpangilio au wa kufikiria vizuri. Anakupa hadithi lakini ndani ya dakika 2 ashakubadilishia kama hadithi 5 hivi. Na wakati anazielezea hata mwenyewe uso wake ushabadilika badilika kulingana na kitu anachokuelezea. Na anaweza akagaidi saa hiyo hiyo akaondoka kama vile alikuwa hajazungumza na wewe. Kidogo inachanganya. Nadhani hii wengi mnakutana nayo huko mitaani, ndio ambao sasa mnasema hali yake sio ya kawaida. Lakini dalili nyingine ni kukosa ari. Ari hii inaambatana na morali. Morali katika maisha, kutamani kuamka asubuhi na mapema kufanya majukumu yake, kutamani kwenda kazini na kufanya majukumu inavyokwenda. Kwa hiyo utakuja kugundua hizi dalili zitaambatana na mtu kujikuta hata tena hapendi kwenda kazini, hapendi tena kujihusisha. Na nyinyi niliwaambia dalili ikishakuwa kubwa zaidi, huyu mtu tutakuwa hatumuoni katika majukumu yake, hatutakuwa tena tukimwona akijibidisha katika kazi ambazo anapaswa kufanya na kuleta tija. Dalili nyingine tunaona kwamba atapitia changamoto ya ugumu katika kufikiri. Kufikiri huko kwamba kumbukumbu zitakuwa haziji. Akiwaza hata awazue vipi kumbukumbu haziji. Kwa hata kama ni shuleni ufaulu utaanza kufanya nini? Kushuka. Kama ni kwenye biashara basi umakini wake utaanza kupungua. Kwa kufikiri huku kunaendana pamoja na mambo mazima ya kumbukumbu, kukumbuka mambo ya msingi, kukumbuka taarifa na kuwa mtu ambaye yuko katika mpangilio wa mambo ambayo yanaendana na vitu ambavyo vinahitajika wakati huo kuweza kutokea. Lakini kingine tunakuja kuona kwamba ni kukosa hisia au kuwa na hisia zisizokuwa na mwelekeo wa msingi. Mmoja wa mgonjwa wangu siku moja tumekaa kliniki tunazungumza, nyuma yangu ni dirisha na kuna parking ya magari. Kwa akapita daktari mmoja, tunazungumza, nikaona tu amekurupuka akasema kuna watoto wadogo wanakuwa na magari afu mimi mpaka sasa hivi sina gari. Nikamwambia utapata gari, utapata gari, utapata. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo hisia inaweza kubadilika dakika yote ya ghafla kutokana na kitu ambacho kinapita kichwani mwake. Kumbuka kwamba hizi ni changamoto ambazo tunasema tunashughulika na mawazo ya mtu. Mawazo ya mtu ambayo yamepata changamoto. Kwa hiyo katika kushughulika na mawazo ya mtu kidogo ni issue ambayo sio ndogo. Mawazo ya mtu yanabadilika badilika. Kumbuka haya ni mawazo ya mtu toka amezaliwa mpaka pale unapokutana naye. Mapito yake ya maisha yote aliyowahi kupitia, historia za namna alivyolelewa, manyanyaso, namna zote alizowahi kupitiwa, vitu vyote toka yuko mdogo, hivyo vyote ndio vimemfanya kufika hapo. Na kule mwanzo utakumbuka tunasema hapa tunaanzia pale ambapo mtu anashindwa kukabiliana na misongo ya maisha kulingana na jinsi alivyofundishwa kukabiliana na misongo ya maisha katika maisha yake. Kwa atakuwa na hisia ambazo mara nyingi hazina uelekeo wa msingi. Tunajua hisia lazima ziwe na uelekeo wa msingi ambao huenda kwenye jamii watu ndicho hicho kitu wanachokiamini, lakini yeye anaweza asiwe na kitu cha namna hiyo. Mtazamo huu ni wa msingi na ni vema wote tukaufahamu na kuuelewa, kwa sababu tunaishi na ndugu zetu, tunaishi na watu ambao wanapitia hizi changamoto na huenda hawakulelewa katika mazingira mazuri kutosha kukabiliana na hii mikiki ya maisha. Mwanzoni sana wakati nimeanza kuweka mkazo haya masomo, nilikuwa nikikazia nikisema kwamba utakuja kugundua hizi changamoto siku za karibuni zinazidi kuwa kubwa sana, na zinazidi kuwa kubwa sana kutokana na mifumo yetu ya kimaisha ya leo tunayoishi. Mifumo yetu ya kimaisha ya leo tunayoishi sio ile tena ya kabila moja, unakulia mtaa mzima wote ni kabila moja ambao mtakuta mnaamini kitu kimoja na mtaelekezana katika namna moja. Ni mfumo ambao tunaishi watu tofauti tofauti na wengi. Kwa hiyo unakuta hata malezi yetu ya kuelekeza watoto kuja kukabiliana na mikiki ya maisha haipatikani katika ule utamu ambao unahitajika, na mwishoni mpaka anapokuwa mtu mzima basi anakuwa kidogo amekosa mambo mengi ya msingi. Na ndiyo maana Mama Urio anakazia mambo ya msingi sana kuhusu familia, kwa sababu katika familia ndiko ambapo tunakamata watu sahihi wa kuja kuimiliki haya maisha. Watajifunza kuchukuliana na maisha kutokana na wanavyomtazama baba na mama wanavyochukuliana na maisha, na mambo yatazidi kwenda katika mazingira kama hayo. Kuna maelezo machache katika Biblia, kitabu cha Zaburi 42 fungu la 11. Haya maneno yaliandikwa na Daudi. Daudi ambaye katika historia ya maisha yake alipitia changamoto ya afya ya akili. Maneno yake yanasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Tunatamani katika maisha tunayopitia, Hata ndugu zetu wanaopitia katika hali kama hizi, na mara nyingi akishakuwa katika hali kama hii ya kwamba hisia zake haziko sawa na sisi, hawezi kuelewa kinachoendelea. Ni ngumu wakati mwingine hata kukubali kwenda kwenye matibabu. Ni ngumu wakati mwingine hata kukubali kwamba anaumwa. Tusiishie tu kwamba tunasali tu. Hata kama tutasali na kumuhusisha Mungu, lazima tuhusishe wataalamu, kwamba hata na mimi daktari uniombee, nikimuona niweze kubaini haraka nini kinachoendelea, kwa sababu hata mimi ninavyohusiana na wagonjwa wangu lazima huwa nasali. Wanaokuja wote wasinisumbue kubaini kitu gani wanachopitia. Na nyinyi tayari mmeshaniombea na mnaamini kwamba itawezekana. Tukishirikiana wote wawili, mimi pamoja na nyinyi wanafamilia, tutafika katika sehemu sahihi ya kuweza kumsaidia huyu ndugu yetu ambaye anapitia changamoto. Siku za karibuni kidogo naanza kuona uelewa unaanza kuja kuwa mzuri. Mwanzoni kidogo, miaka ya nyuma hapo 10, 20 nyuma, watu wengi walikuwa wanapitia hizi changamoto na uelewa ulikuwa uko chini sana. Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wanakimbizwa kwenye nyumba za waganga kufanyiwa mambo ya ushirikina, na kidogo hapa katikati wanawapeleka sana kwenye nyumba za ibada, wanachelewa sana kuwaleta katika vituo vya afya kuwakutanisha na wataalamu. Kupitia mikutano hii na taarifa hizi ambazo tunapeana, tukazidi kujulishana kwamba hata kama anapitia hizi hali ambazo tumemuona, ipo haja ya kukutana na mtaalamu atupe tafsiri sahihi ya hichi ni kitu gani kinaendelea katika ndugu yetu. Tuliwahi kusikia habari kama hizi zinahusiana na aina fulani ya ugonjwa, labda ndicho hichi kitu ambacho kinamsumbua ndugu yetu. Tunasema kwa mapema tukimfikisha kwa ajili ya tiba, tunamsaidia haraka kuliko kumwacha muda mrefu. Tukimwacha muda mrefu ule utimamu haupo, siku utimamu ukirudi atakuja kugundua kuna mambo mengi yamempita hapa katikati, na inawezekana ikawa tena ni kichocheo cha tatizo tena kujirudia. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi kuweza kuyajua, yatatusaidia katika namna ya kuchukuliana na ndugu zetu, namna ya kuchukuliana na watoto wetu, hasa katika namna ya kuwalea na watu ambao tunahusiana nao katika maisha ya kila siku. Mungu na atubariki sana. Mungu na atupiganie sana katika maisha yetu, katika mapito tunayopitia. Lazima tukubaliane kwamba wote tunapitia mambo kwa namna moja ama nyingine yanatuvuruga, na haya mambo tunatofautiana mtu mmoja na mwingine katika kuyapokea. Tukiishi katika ujamaa halisi wa kusaidiana na kutegemezana na kutiana moyo kwamba yawezekana katika mambo yote ambayo tunayapitia, yawezekana tukapunguza kwa kiasi kikubwa mazingira ya ndugu na jamaa zetu ambao wanapitia hizi changamoto, na tutaleta tija kubwa sana kwenye jamii zetu, na maisha yetu yatakuwa bora zaidi, na Mungu atatukuta tukiwa na nguvu nyingi kutosha kuzidi kumtumikia, na aje tena atuchukue tukiwa na uwezo mkubwa sana wa kufurahia maisha, kwa sababu tumeyashinda yote ambayo tunayapitia katika haya maisha. Tusimame tuweze kuomba kwa ambao tuko hapa ndani kufunga kipindi hiki. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho umetupatia. Yesu, wewe ni mwaminifu na tunaamini utazidi kutupigania katika mapito yetu ambayo tunapitia. Kila mmoja hapa akazidi kujiamini kwamba uko naye na unamtegemeza na umesimama kwa ajili yake katika vinavyokuwa vikifuata. Endelea kubariki watu wako katika sehemu mbalimbali, tukajifunze haya mambo kutosha kuishi salama katika haya maisha chini ya ulinzi wako, kutosha kukusubiri tena Yesu urudi mara ya pili. Tunasema asante, tunaomba haya machache ni katika jina la mwanao Yesu Kristo.